Kwa taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Tuimbe leo. Wachungaji tuimbe.
Lakini nimeona hapa comments kutoka kwa wadau, kuna ile kwaya kutoka, naona hapa wadau wanasema wamependeza, wameimba vizuri, waimbe hivyo hivyo Jumapili ibadani.
Asante sana. Kwa jina langu ninaitwa Fides Gaspar Kimaro, Mheshimiwa Diwani kata ya Kwediamba, lakini pia mimi ni sehemu ya waimbaji. Nilikuwa naimba, lakini ashukuriwe Mungu wa mbingu kwa sababu tumemuona Mungu katika uimbaji huu. Tumeona nyimbo mbalimbali kupitia waimbaji kutoka sehemu mbalimbali, makabila mbalimbali. Kwa kweli Mungu ni mwema kwa siku ya leo. Kwanza tuwashukuru wenzetu wao wa kanisa la Lutherani, huwa wanaita wa makanisa yote. Yaani kanisa lolote hawaangalii kwamba lazima awe Mlutherani. Kwa mfano mimi ni Mpentekoste, lakini nimekuwa sehemu ya uimbaji huo. Lakini nilichojifunza kwao ni kwamba wanataka kuweka watu wote wawe pamoja, pasipo kuangalia kwamba mimi ni dini gani, mimi ni Msabato, mimi ni Mpentekoste. Ndicho nilichojifunza kwao. Lakini wanataka tuweze kunia mamoja kwamba tunachojua tunamwabudu Mungu kwa pamoja. Mimi kwa kweli kwa siku hii ya leo, kwa sababu mimi ni mara ya pili nimekuja, lakini nikamwambia mchungaji kama ikiwezekana msikae mwaka mmoja. Lakini naye wazo langu alilonipa amesema kwamba tunaweza tukafanya hata makanisa mengine na wao tukawakaribisha. Na mimi nimemwambia kwamba kwa sababu leo tumekuja kwenu, ngoja tukajipange ili na sisi tuweze kuita waimbaji kutoka maeneo mbalimbali.
Asante. Kwa jina naitwa Friday Andrea Kibona, ni Mlutheri hapa KKKT Handeni kijijini. Tumefanya tamasha la kumtangaza Kristo ambayo inaitwa Kantate Domino. Ni kwa ajili ya kumtangaza Kristo na kujua karama za vijana na kwa ajili ya kumwimbia Mungu. Lakini tumegundua kitu kimoja kwamba kila tunapoweka tamasha miaka yote wanaohudhuria ni vijana. Kwa vijana wanaonekana wako very, very interested, yani wanapendelea zaidi kuimba. Tukaona kwamba tunaweka tamasha kwa ajili ya kumtangaza Kristo na vijana waje wengi kwa ajili ya kuweka amani katika nchi yetu, kwa sababu ukimtangaza Kristo mnahubiri Injili na Injili inahubiri amani na haki. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tukiwakusanya vijana pamoja mahali hapa wakimwimbia Mungu na kumtukuza, basi akirudi nyumbani wanaenda kutenda mambo yaliyo mema katika hiyo jamii. Changu ni kurudi kuwasisitizia vijana wafike, kwa maana kwa tamasha lijalo wakishafika tayari wataachana mambo mengi yaliyopo katika duniani ambayo yanapinga yaendani sana sana kuitangaza Kristo, kuitangaza amani. Kwa hiyo wakija wengi mahali hapa, tunaamini hata mtaani kwenye jamii kutakuwa na amani, vijana watakuwa kuishi kwa upendo, kwa furaha, kwa pamoja, na tutaendelea kuijenga nchi yetu ya Tanzania na kujenga. Tunaimba, tunakuwa kitu kimoja wote. Wote tunamtangaza Kristo kwa pamoja, na wote wanamsifu Yesu Kristo katika uimbaji wao, na wote wanahubiri amani na upendo katika nyimbo zao. Kwa hiyo inawajengea hisia na uwezo wa kufanya kile ambacho kinampendeza Mungu na kinaipendeza jamii na kinaijenga nchi kiuchumi na kwa namna yote, kwa sababu watu wakikaa pamoja ndipo wanafanya mambo yaliyo mema zaidi kwa kujadili kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Jina langu naitwa Friday Andrea Kibona, katibu wa tamasha.
Tamasha hili liko kwenye kalenda ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, inaitwa Kantate Domino. Kantate ni neno la Kilatini ambalo linaonyesha wito wa kumwimbia Mungu. Na hapa kwetu tamasha hili limeboreshwa na badala ya kufanya kama madhehebu ya Kiluteri, sasa tumewalika na madhehebu mengine ya Kikristo yote. Kama ulivyoona leo alikuwepo madhehebu kutoka Anglican, kutoka Pentecoste, wote wanakaribishwa, tukiamini kwamba sisi wote tukiungana tunaweza kumsifu Mungu kwa uzuri zaidi. Katika matamasha haya, kwanza ule ujumbe ambao wanapata kupitia nyimbo. Nyimbo za Kikristo wakati wote zinazungumzia amani, utulivu, kuwa wacha Mungu, kuwa watu ambao wanaishi vizuri na jamii. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunaona vijana wanajengwa, wanafahamiana, wanaishi kama ndugu. Maana wakati mwingine si rahisi watu kukutana kwenye, lakini kwa namna hii vijana wanakutana kutoka madhehebu mbalimbali na wanajisikia kama umoja. Tunafanya tathmini na kuona kwamba matamasha haya yanafanyika kwa ukubwa zaidi. Kama hivi tumewalika madhehebu na waimbaji ndani ya Handeni. Labda pengine wakati mwingine tualike na wengine nje ya wilaya ya Handeni ili kulipa ukubwa na kuwafikia watu wengi zaidi.
Kwa vijana.
Wito wangu kwa vijana na watu wote ni kuendelea kuishi katika maisha ya kumjua Mungu, hofu ya Mungu. Maana tunajua kama watu wana hofu ya Mungu, basi wanakuwa raia wema pia. Wakiishi hivyo, basi ni nafasi nzuri hata ya kufanya kazi na kujiletea maendeleo. Maana mahali ambapo kuna hofu ya Mungu, kazi zinafanyika vizuri na hakuna kitu kinaweza kuharibika. Naitwa Mchungaji Ishmael Ngoda, mkuu wa Jimbo la Magharibi, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
Mungu tumemsifu, tumemwabudu. Niseme tu isiishie tukitoka kwenye hilo geti. Tuendelee kumsifu Mungu wetu tunapokuwa nyumbani, barabarani, endelea kumwambia yeye ni mwema. Haleluya! Hata kama unapitia kwenye changamoto, endelea kusema yeye, manake yeye maisha yetu sisi yapo ndani ya yeye, na sisi tukikaa ndani yake hakuna mashaka yoyote. Bwana asifiwe.